Imani yake aliposimama mwenyewe akamtegemea Mungu akajisimamia mwenyewe, matokeo yake Mungu akaanza kumpa maono mengine yanayokuja miaka 2000 inayokuja, akaanza kuonyeshwa. Kwa Mungu akashikamana na Isaya. Kwa hata sisi Mungu atashikamana tu na sisi endapo tutaweza kujisimamia wenyewe. Jisimamie mwenyewe mpendwa, usitegemee mtu akushauri alafu ndio usimame. Usiende kuuliza kwa mtu kwamba vipi hivi niendelee kusali kwenye hili kanisa? Ehe, maandiko yanasema amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Wengi wamepotea kwa sababu ya kwenda kumuuliza mtu mwingine, rafiki yake, kwamba vipi bwana, tutoke hapa kanisani. Eh bwana, tutoke tutoke. Wanatoka wote, umeona? Lakini wakishatoka baadaye wanaenda wanaona mambo ndivyo sivyo kule. Wakishaona ndivyo sivyo, na huko wanaanza kutamani kwamba ningerudi kule, lakini kwa kuwa tulitoka vibaya, basi ngoja tu tutafute lolote lile twendage huko huko, umeona? Lakini ukishathibitisha kwamba hapa Mungu yupo, hapa ni kanisa la kweli, tulia hapo hapo, maana hujui unakoenda. Unaweza ukaenda ukaingia kwenye mdomo wa simba, baadaye ukatolewa kafara bure tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu mmoja alikuja kunilalamikia, sijui ni nani huyo mtu, akasema nilienda kwa mchungaji fulani, akaanza kusema hivi. Alipoenda kwa huyo mchungaji, alikuwa anaenda kusuluhishwa ndoa, ndoa yake ilikuwa imevunjika, yaani kwanza wanagombana, alafu wanataka kuachana. Sasa wakaamua kwenda kwa mchungaji sasa, ili akawasaidie yule mchungaji, ili awapatanishe. Sasa alikuja hapo dukani akaanza kulalamika, akasema yule mchungaji akasema sio mpango wa Mungu, muachane. Umeona? Wewe Bwana ananionyesha mke wako fulani, akaanza kuwapa na ufunuo pale kanisani, mke wako fulani, na wewe mume wako mwingine sio huyu. Akaanza kuwatenganisha. Sasa sijui kama ni kweli, sijui kama ni uongo. Nikamuuliza ni mchungaji gani yule?